Heri ya Pasaka tena wewe mwanafamilia wa michezo. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa kuichagua na asante tena kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe kabisa channel hii, na shukrani za dhati kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Mimi nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi za kimichezo basi usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, kama ulidhani ya kuwa ni Tanzania tu pekee ndo kuna mfumo wa kuwashangilia wapinzani wanaotoka nje kuja kucheza na timu za hapa nchini Tanzania, basi utakuwa unakosea, kwani mfumo huu hupo hata kwa baadhi ya timu huko nje ya Tanzania. Ikoje? Hebu tega sikio lako kwa makini. Bwana, tofauti na kile ambacho ameweza kukizungumza hii leo, rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said alipokuwa akizungumza na wanahabari ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika Wizara ya Michezo itagharamia safari za mashabiki pamoja na wanachama wa kikosi hicho, idadi ikiwa ni 48 watakaokwenda nchini Afrika ya Kusini kushabikia klabu yao ya Young Africans itakapokuwa inamenyana dhidi ya wababe kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa ifikapo Aprili 5, nikiwa na maana ya siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili za usiku. Lakini kuna taarifa nyingine hapa bwana inaeleza ya kuwa tofauti ya kuwa Young Africans itapata support hiyo ya mashabiki wake hawa 48 na wengine ambao utawakuta huko nchini Afrika Kusini, nikiwa na maana kuwa wale wa Tanzania ambao wanaishi huko nchini Afrika Kusini, lakini kuna support nyingine ambayo Young Africans wataweza kuipata, na support hii itatoka kwa vilabu viwili vya hapo nchini Afrika Kusini ambavyo ni Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Support hii imekuja baada ya moja ya picha ambayo inazua gumzo sana Afrika Kusini katika mitandao yao ya kijamii, ikimuonesha forward wa Mamelodi Sundowns Thembinkosi Lorch akiwa amelamba nyasi na huku akionekana Ibrahim Hamad Bacca akiondoka na mpira. Mashabiki wa Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates wanasema wataiunga mkono Young Africans kwenye second leg ili iwe kama msimu uliopita ambapo Mamelodi Sundowns walitolewa na Wydad Casablanca baada ya suluhu ya magoli 2-2, na hivyo magoli hayo mawili ya away yakawapa faida Wydad Casablanca na kusoka katika hatua inayofuata. Na msukumo mkubwa kabisa unaopelekea haya yote ni kuwa forward huyo ambaye unamuona amelamba nyasi hapo chini, Lorch, alisajiliwa msimu huu akitoka katika kikosi cha Orlando Pirates na ni mchezaji bora sana wa Mamelodi Sundowns. Hivyo mashabiki wengi wa Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs wanasema anapewa sifa nyingi ambazo hastahili kabisa, na hii ndio inapelekea wao kuipa support Young Africans pindi ambapo watakuwa wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa hebu ngoja tuone kama itakuwa hivyo. Hii ni Wolves Sports Media. Mimi nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi za kimichezo basi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.